Hivi hatukupatana hivi, tunakuwa kitu hiki kimoja, tunakuwa ini coalition ya force spéciale d'opération ya wazalendo wote. Maanake hapa Uvira tuko organisé na organisation yetu leo tunaiweka wazi, tuko organisé na chef wetu ndio huyu ngoma yetu, tushangilie sisi wote.
Abafuliru turambe! Abafuliru turambe! Turambe! Abafuliru turambe! Turambe! Wakongomani turambe! Turambe! Na simukwabwiriga bote siliko kuno.
Soyez bienvenus tout le monde, vous avez écouté la télévision Bukavu TV, je m'appelle Nelson, je viens vous donner l'information. Aujourd'hui, le 10 février 2026, les matins 6 heures, il y a beaucoup d'informations, je viens vous donner dans une quelque part. Vous autres dans un pays du Congo, la guerre toujours. Après, je viens vous donner l'information jusqu'à aujourd'hui. La 6 heures le matin, il y a quelque part, vous êtes la guerre, là côté de Sud-Kivu ou dans une forêt à Minembwe. Mais la première fois, j'ai continué pour ouvrir la mer jusqu'à aujourd'hui, comment à Kichanga, à Minova, à Kavimvira, jusqu'à Mwenga. Il y a beaucoup de la guerre avec les M23 jusqu'à les FARDC na Wazalendo, les militaires Ibo. Vous êtes travaillez encore avec le gouvernement du Congo, avec des Wazalendo. Na kwa kweli mbele ya kuzungumza vipindi kama hii itabidi kwanza nifanye nini? Niendelee kuambia kwanza tuendelee kufanya subscribe, like, comment ili kila mara uwe pamoja na sisi ndani ya media, ama sio? Na mashabiki yangu unawapenda zaidi, ukiwa na mimi ndani ya media, naendelea kuwapasha habari zifuatazo. Leo tarehe 6 mwezi wa pili mwaka wa tarehe 10 mwezi wa pili mwaka wa 2026 ni eneo tofauti kunaendelea kupikana mapambano ya vita. Kabla nikuje kueleza eneo tofauti, nataka kwanza tusikilize kwanza kiongozi ama niongee kwanza, nipigie kiongozi kutokea ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, eneo ya Sud Kivu, Waya Kutumba ametueleza vipi katika uwanja wa mapambano, ni mahali au tayari walishika mahali kuna mapambano zaidi. Niliueleza ni hatua mahali ya Mitamba na sehemu nyingine inaitwa Rubarati na sehemu zingine inaitwa Point Zero na hapa Kakenge. Ni hapo kunaendelea kwa mapambano na mahali inaitwa Kasika. Na kwa kweli mbele ya kuzungumza mengi, nataka kwanza tupigie kwanza kiongozi huyu, na ili tuendelee maongezi kidogo. Kuna maswali kadhaa tunabidi kwanza tuongee naye atueleze. Bwana, naona simu yake inajaribu kuingia, lakini kidogo tu nakuja kuwapasha mambo zifuatayo. Naona amechukua kidogo, kabla nichukue, naona ameshika. Bwana kiongozi, naomba kwanza ili ueleze wakaaji wote wanaokusikiliza kwa muda kama huyu ndani ya media Bukavu TV, unaitwa kwa majina gani? Jitambulishe kwanza kabla ili watu waanze kutueleza moja kwa moja, na kuna maswali mingi itabidi kwanza tukuulize kwa sababu hali za vita kunaendelea vipi?
Mimi ni General Ilunga Rusesema mo Plateau Bijombo.
Na hapo kuna wengi zaidi kama gisi unavyozungumuza. Hebu unaweza kutueleza mahali inaitwa Mijomba, kuna mapambano hapa Mijomba, kunaendelea kuwa mapambano. Kunaendelea vipi hapo area ya Mijomba hapo?
Naona hali ya Bijombo kabisa, tuko muvita ya mingi. Naona adui akapanda mwingi, mwenye alipanda Kabunambo, kupanda Kageregere. Tangu jana aliniingilia na mpaka leo tulishinda muvita, nililala muvita na tulishinda muvita.
Na hapo kama gisi unavyozungumuza, yani mumepigana kwa muda wa saa ngapi? Muda wa gani hapo? Unaweza kuelezea watu kwa sababu hapa ni ndani ya media Bukavu TV, mnazungumza na washabiki ama watu mahali popote wako.
Tunapigana na M23.
Na hapo kama mumepigana na M23 na mumepigana na M23 wazalendo, nyinyi kama gisi mnavyozungumza nyinyi ni wazalendo, na kama kweli unapata msaada kutoka wapi? Ni ama nyinyi peke yenu katika milima hiyo, ama kuna wanajeshi wa wazalendo walikuja kuwapea msaada pamoja na wanajeshi wa FARDC?
Mimi niko mimi peke, nadhani nilishalomba sana msaada bo, ilikuwa bado kupanda ningali mimi peke.
Na kwa kweli mnasikia kama gisi anavyozungumza, anasema yeye mwenyewe ako pekee katika milima hii, anapambana na wanajeshi wahasi wa M23 pamoja na wanajeshi wa Hertabara. Na kwa kweli, hebu unaweza kutueleza adui kwa nini anaendelea ama adui mnamuondoa vipi hapo? Kwa sababu kama unapigana hapo adui kunaendelea vipi? Nataka ueleze kila kitu kisi kinavyoendelea katika uwanja wa mapambano, ama sio?
Ndiyo kabisa, naona aliingia.
Kwa mwingi mwingi zaidi sana.
Adui alikuwa wengi.
Mwingi kabisa. Tulianza jana usubuhi, tukalala tunaangaliana mpaka usubuhi, tunaanzana mpaka saa hii ningali analala ngambo.
Kidogo kidogo hapo. Na kama adui huyu ilikuwa ni mapambano, ilikuwa ni tarehe 8 hii mapambano mlipambana katika eneo ya hapo kwenye vijiji vya Kasiro na hapo Mitamba. Na kwa kweli hebu tueleze mengi ya kutosha hii watu waelewe.
Ngambo manake nilimpiga mmoja akarudia Kageregere, mwingine anasonga mbele. Nani anaingia Muramvya kabisa.
Unasema kama tayari nyinyi mlichapa hapo Kageregere ndio mlikimbiza adui. Na kwa kweli hebu tunataka kujua kwanza. Hebu tueleze vita ya hapo kulikuwaje hapo ndani ya kijiji ama ni kijiji gani wa hapo kwenye kijiji hapo? Hebu tueleze kunaendelea vipi hapo kwenye hii kijiji hapo kwenye mapambano ilikuwa.
Mu centre Masango kabisa, mshene de Mitumba. Mimi nalomba kenye naweza lomba, nalomba tu msaada wa ni renforcer kabisa, ni renforcer. Sababu hii niko naona hapa adui akidhibiti hiyo plateau hapa na Uvira ni mwendo wa saa 2 tu, kushuka tu ni mwendo wa saa 2. Akidhibiti hiyo plateau naona kabisa watu ya plaine hawatakuwa na nguvu. Na sisi pia wakitudeloger hapa naona nguvu zote kabisa. Naona tu mpaka tutashinda.
Okay. Na hebu nataka uambie watu, hebu tueleze hiyo eneo tayari wa wanahasi ama wanajeshi wa M Tabara pamoja na wanajeshi wa Twirwaneho na wanajeshi wa hasi wa M23 wanaishi ama kuna wakaji gani hapo? Hiyo ni eneo kwani kunaishi wakaji gani hapo? Nataka uelezee watu kidogo hapo.
Kageregere ni Banyarwanda tu ndo wenye wanakuwa Kageregere.
Unasema tayari hapo Kageregere ni kabila ya Wanyarwanda wanakaa hapo Kageregere, na mutaweza kuondoa mutaweza nyote ama mutaweza kuondoa adui hapo vipi?
Mimi niko katikati, nyuma yangu kuko Muramvya, mbele yangu kuko Kageregere na
Nasema Tatizo ni network hapo.
Pro Kageregere.
Anasema tayari yeye iko katikati ya mikono ya adui kwa sababu hako katikati eneo tofauti. Na hebu watu wanaendelea kusikiliza kwa sababu M23 na kwa sasa kama sahizi wazalendo ama M23, kwa nini M23 kwa mara kwa mara wanaendelea kuwapiganisha pamoja, ama nyinyi wazalendo muko watu wagapi kwenye eneo hapo hapa? Hebu tueleze.
Niko naona tutafanya namna gani basi, tutaacha adui atumalize, tutajikaza tu sababu alikuya vamia, hatuwezi tukaitike avamie nchi yetu Kongo tukue wakimbizi, havitawezekana kabisa, hatutaitika.
Na kwenye maswali wengi wanaendelea kuuliza sasa, kama nyinyi mko katika eneo katika milima ya hapo Kageragere mahali kuna mapambano eneo ya Haut Plateau ya Fizi, hebu tueleze sasa hapo, kwa kweli mnapata msaada kivipi? Ama nyinyi mnapewa msaada na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ama kuna msaada inatoka wenzenyu wazalendo wanaendelea kuwakabidhi vifaa, silaha, kwa sababu kupigana na adui bila vyombo, bila chakula kunaweza kuwa tatizo ama yoyote. Unaweza kuelezea watu kunaendelea vipi hapo?
Naona raia walitingizika penye walikuwa pembeni pembeni kabisa kwenye tulianzilia, lakini raia kabisa mimi niliwarudisha kabisa, niliwatuliza watulie. Adui tunampiga na tunamkimbiza sana.
Na hebu unataka ujibu. Yes, umetueleza tayari adui wa mara ya population wako kwenye kijiji, mambo iko fiti, lakini nataka kuelewa ama watu wengine waelewe ni je, mnapata msaada ama mnapata chakula ama silaha cha kuwasaidia kwenye mapigano vipi? Mnapata nguvu kutokea wapi nyinyi? Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo FARDC na nyinyi inawakabidhi vifaa gisi inakabidhi wazalendo wengine ya kutumba ama na viongozi wengine vya chama cha wazalendo?
Ngambo ya adui penye tuliona kesho ndo sasa tutakufanya contrôle, lakini ngambo ya adui niliona wasita.
Bado good hapo umefanya vizuri kabla ya chakula. Adui kunaendelea vipi hapo? Adui mliwapiga ni wangapi hapo? Kama adui mlipambana na adui, najua adui mlipambana naye, kuna wenyu, kuna wajeshi wa wazalendo wanaweza kuwa wamefariki ama wanajeshi wa hasi wamefariki, kwa sababu unajua mkipigana, unajua hiyo risasi haiende mahali popote, inaenda kwa binadamu, ni mtu. Unajua adui akipiga na unafiatua, kwa sababu hapo tunataka kuelewesha watu waelewe, kwa sababu unajua kila mara tunasikia tu kusema wazalendo wamefariki, ama sometimes zingine tunasikiliza kama tayari wahasi wangapi wamefariki. Hebu tueleze ni wangapi?
Ngambo yangu nilipoteza mtoto mmoja.
Okay. Ni vizuri sana umesema ndani upande wako umepoteza mtoto mmoja. Mambo ya chakula, mnapata chakula vipi?
Hao ni vidogo sana, wanaweza turenforcer vifaa, tutalomba serikali tusaidie tutumikishe bon na chakula nayo ni vile tutalomba gouvernement itusaidie vyote kabisa, sababu nguvu zangu haziwezi zikakulishe, niko na watoto wa mingi sana. Na sisi naweza tegemea tu gouvernement na wazalendo kama wanapanda kusaidiana, tusaidie population yetu isihatarike, na ndio mission yetu ya kusaidia population yetu isihatarike. Anadanganya eti vita itasimama na wanaendelesha vita. Naona mission yetu tu ni kutafuta population yetu ipate amani na nchi yetu isigabulike. Ile ndio mission yetu kabisa.
Na hapo kidogo kidogo kidogo, acha kuharakisha, kwa sababu kiongozi kamanda, tunazungumza hii ni media, na kwa kweli meseji gani unaweza kupea wanajeshi wote wa wazalendo ama wanajeshi wa FARDC pamoja na wanajeshi wa Ibu wako katika, mnapambana nao, mnasaidiana kwenye mapambano kupiga adui, na upande yoyote, meseji gani unaweza kuambia wenzenu wanajeshi hapo?
Naweza sema tujikaze, tupiganie nchi yetu isigabulike, sababu ikigabuliwa tu, hakuna namna watu inawezekana twende tuwe wakimbizi fasi ile kabisa, inaweza inakuwaka ni shida sana. Mimi naweza sema wazalendo wetu wote, population yetu yote simame, tupiganie nchi yetu tupate amani.
Na upande lingine hapo kiongozi, na hapo tunataka kuzungumza vitu vingine watu waelewe vizuri katika media ya Bukavu TV. Watu wanaokufuatilia ni wengi sana, karibu watu 3908, kwa sababu chaneli yetu ina watu elfu mia tatu na tisa na nane, 3,000 ya watu au ni watu wengi zaidi. Na kwa kweli ukipata vifaa vya silaha, vifaa vya silaha ama chakula gisi unavyozungumza, kwa sababu hamjapata vifaa kama hiyo, huwezi kupigana na adui huko njaa, na ni vigumu zaidi. Ukipata vifaa kweli unaweza kuondoa adui katika mji wa Uvira ama eneo popote adui iko. Hebu elezea watu wasikie.
Zaidi sana vifaa tu vikipatikana, niko na nguvu ya kupigana na kuondosha adui milimani.
Na upande hapo sasa gisi unavyozungumza kama unaweza na bwana kiongozi, mbona naona kama vile unajiamini sana, naona kama unajiamini kwa kweli, unaweza yani unajiamini sana kamanda. Kwa nini unajiamini sana? Kwa sababu watu wengine tunaona mnapigana mnashindwa, ama mnaona mambo inaendelea kutikisika. Wewe kwa nini unajiamini kusema unaweza kupiga adui kipata silaha? Hebu tueleze.
Mimi sio, niko miaka sana niko natumikia Kongo, niko mwa hii kazi kabisa. Mimi najiaminia sababu na kwenye niko hakuna mwingine, hata FARDC nafikaka hapa kwangu inakimbiaka, hata wazalendo wanapandaka kama niko na vita wanakimbiaka. Mimi niko kabisa face à face na adui, tunapiganaka kila miaka kuanza 1996 mtii leo kabisa, na niko hapa na hawajaniondoa.
Na upande lingine sasa, kama tunasema tayari adui mwenyewe huyo adui atakuondoa kivipi? Na we kamanda, gisi unavyosema hapa kamanda, adui kama yeye atakuondoa hapo katika milima ya Mgeregere hapo ama sehemu zingine kuna mapambano wahasi ama tuseme wanajeshi wa wazalendo wakiwaondoa tayari, ukipate wahasi wamefika uwe katika eneo hizo, utachukulia vipi? Elezea watu.
Hawataniondoa, mimi najiaminia.
Unajiamini?
Mimi najiaminia havitawezekana.
Kwa nini sana kama unajiamini hapo? Na kwa nini ni swali lingine tuko nayo, kwa sababu nataka kuuliza watu wengi zaidi, na kwa nini kila mara wahasi wa M23 pamoja na wanajeshi Twirwaneho wanaendelea kuwashambulia na nyinyi hamutoke mahali mwende kuwashambulia? Ni kwa nini? Hebu tuambie ni kwa sababu gani?
Kufuatana na ukosefu wa vifaa, munitions, kama wanakuja kutuattaquer kujihami, basi hatutaacha batumeze. Kama tungelikuwa kama gouvernement ingelitudoter kila kitu, sisi tuko na nguvu ya kwenda kuwaattaquer na kuwatosha kabisa kwa hii mweneo ya
Unasema tayari nyinyi mkiwa na vifaa ama msaada yoyote mnaweza kuondoa adui. Bwana Kamanda, tunashukuru sana kuwa pamoja na sisi, lakini nataka uelezee watu kila kitu kinavyoendelea hapo katika eneo hiyo.
Négatif, négatif. Sasa nguvu zote Mungu ndo anapiganaka vita, wingi na nini haifanyake kitu. Ile kabisa ako na nguvu, lakini ako na nguvu na wengine wako na nguvu.
Okay. Unasema kama tayari wako na nguvu hao. Na kwa kweli bwana kamanda, tunashukuru sana kuwa pamoja na sisi ndani ya media hii na tunaendelea kuwashukuru zaidi, na Mungu endelee kukubariki. Ama kama kuna jambo laweza kuongea hapo, sijui unaweza kuelezea watu.
Ako na vifaa na effectif ni vraiment ni ya Mingi kabisa.
Na kitu kingine kigani unaweza kuwa umesahau kutueleza hapo?
Ndio, asante, asante kabisa bwana journalist.
Asante na kushukuru sana.
Shida niko naona population yangu tu ni Niambia tu basi tu ni kusaidiana kwa kupigania nchi yetu, hata raia naye anapigana vita.
Wakaji wako salama. Okay. Thank you so much watu wangu, nashukuru sana bwana kamanda. Tumeweza kuongea na bwana kamanda Delphe. So anasema tayari kama hao wako kwenye mapambano, hiyo ndio changamoto wanaendelea kupata, kwa sababu adui wa M23 ana vifaa kweli muno na wana chakula, wanajipanga muno kwa kweli, lakini unajipata ndani ya wanajeshi wa wazalendo ujipange na kuwa muno zaidi, ama inakuwa tatizo. Kwa sababu gani? Hao wenyewe hawana chakula, hawana vifaa vya mzito, kwa sababu unajua hauwezi kupiganisha adui wewe mwenyewe una kibombe kimoja, wengine ana bombe 40. So unajua itakuwa ni vigumu sana kukilipua bombe moja, utajipata unabaki katika mikono ya adui, umeshika mateka, unapigwa viboko vibaya mno. Na amezungumza kusema tayari hao kwenye wamepiga adui katika eneo ya Kageregere na hapo ile ilikuwa ni vita ilianzia eneo ya hapo Mitamba. Na kwa kweli ni mambo katika mara kwa mara nikiwapasha ndani ya media, muendelee kunisikiliza moja kwa moja. Na tukielekeza katika eneo ya Nord Kivu, mambo yanaendelea kupitikana, hatua chama cha waasi wa M23 wanaendelea kufanya kweli miradi kwa kujenga mabarabara kadhaa katika mji wa Bukavu. Lakini tunawaletea habari lingine lipya, ni kusema tayari mahali popote waasi wa M23 wapo wamepeana meseji ama wanatuma ujumbe kutokea hili popote, ni kusema tayari réseau ya Airtel pamoja na réseau ya CCT tayari itakuja kuondolewa katika eneo yote waasi wapo, kwa sababu wanaendelea kufanya installation ya ma network ya MTN kutokea nchini Rwanda. Sasa tuseme tayari MTN inakuja kuingia katika eneo ya Goma na eneo zingine tazam, ili waanze kutumia network ya Rwanda. Na hii ni habari kutokea ndani ya media Bukavu TV. Nimewapasha muda wetu wa asubuhi wa saa 10 na muda wetu wa saa 1 na dakika 10 na saa 1 kamili, na ukiwa pamoja na mimi ndani ya media tunaendelea kuwashukuru zaidi, na tunashukuru tayari kiongozi ama rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi kwa sasa ameendelea leo tarehe 9, Jumapili alikuwa katika Jamhuri ya nchi ya Angola, amekutana viongozi kadhaa kutokea nchi kigeni tofauti, pamoja na rais wa nchi ya Rwanda Paul Kagame, pamoja na rais wa Burundi Ndayishimiye, pamoja na Yoweri Museveni Jamhuri ya Uganda. Wote wamepambana katika Jamhuri ya nchi ya Angola kwa kuelewa, kwa kuzungumza kwa sababu ya kurejesha amani katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Endelea kutufuatilia ndani ya media Bukavu TV. Kwa majina unaelewa ni Nelson mwenyewe reporter. Endelea kutuma ujumbe yako na mahali popote huko, endelea kutupasha habari zifuatazo. Na ninashukuru sana kwa kuwa pamoja na nyinyi, na ninashukuru sana kuwa wakamu, na ninashukuru sana kuwa pamoja na kila mara. Mungu aendelee kuwapatia baraka, na mashabiki zangu msiendelee kukatika nguvu, kwa sababu najua mkiwa pamoja na mimi ndani ya media mtaendelea kuwa mara kwa mara, na ninaendelea kuomba support sana maripota wote, mko pamoja na mimi ndani ya mara kwa mara, mnaendelea kunifuatilia mkiwa maeneo tofauti katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na watangazia habari kusema hivi, inabidi tuungane kwa umoja, kwa sababu tuendelee kutangaza habari ama tofauti, tuendelee kuadiliana pamoja, sio ama tuwe na timu ya group iko strong kama gisi wazalendo wamejiunga na kama gisi FARDC ama wanajeshi wa hasi gisi wanavyojiunga katika chama chao pamoja na wanajeshi wengine tofauti. Na inahitajika watangazaji wa habari wote, naomba wote tushikane mkono ili tuendeshe habari ya kitangazaji, habari ya online YouTube ama vipi? Hii ni message natumia ma reporters wote wa YouTube mahali popote muko. Haya, kama uko unajiunga sisi, endelea kutuma ujumbe hapa. Nataka kufungua group ya wa YouTubers wote wako ndani wanatangaza habari ya YouTube. Tuanze kuwa na maswali kadhaa, tutaendelea kuulizana sisi kwa wenyewe ili tuendelee kufanya kazi bora na kuwa makini. Thank you so much, na Mungu aendelee kubariki mashabiki zangu. I love you. Niko katika eneo ya Walikale na tunashukuru sana katika asubuhi ya leo Walikale hakuja kuwa uchanjo wa malalamiko, na tunashukuru Mungu aendelee kuwabariki. Chao chao. I love you. Thank you so much. Je vous invite tout le monde, je vous remercie tout le monde. Vous avez écouté la télévision Bukavu TV. This is number one television. Can you subscribe, like, comment, share? This is television from Walikale. I love you so much, everyone.